Uoe wewe. Kwa nini? Nimechukua mke wa Uria. Binti umemchukua. Oh, sijui uoe. Mwambie sasa nafanyaje? Akamwambia chagua mambo matatu. Chagua mambo matatu. Watu waamke na tauni mpaka wakufikie. Akasema okay, sawa sawa. Mwambie nyingine, ukienda kwa kila mahali nisaidie kumzuia huyo mtu atakuwa atapona. Kaa tu ndugu yangu, kaa, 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 kaa. Leo ni siku yako. Lazima uwe namna hiyo. Lazima tu uwe namna hiyo. Kamwambia, chagua hili lingine la pili. Ukienda kwa adui yeyote upigwe mpaka sebuleni, mpaka chumbani kwako upigwe. Akamwambia sawa sawa. Akamwambia chagua lingine, uende ukafie mikononi mwa adui zako. Hamna kitu Mungu ameniambia, ni hayo matatu. Akasema Daudi akasema hata moja silisikilizi. Ninamjua Mungu, hata kama nimechafuka hawezi kunikataa. Hayo sio makofi. Ninajua wanadamu wanataka kuniua, lakini kwa Mungu wangu thamani yangu wanajua ya kwamba mimi nitakwenda mbele za Mungu kutubu. Alipoenda mbele za Mungu, hali ilikuwa ngumu. Akamwambia Mikaya, usiondoke, nisaidie kuomba. Mikaya akamwambia mimi nimetumwa haya. Akamwambia usiondoke, akawa anamzuia asiondoke, amsaidie kuomba yeye. Mzee, kilichotokea, kuna hasara ilitokea kubwa sana, na yule mtoto ambaye alimzaa alikufa, alikufa. Mungu, Daudi akavua nguo zote, mke wake mtoto wa Sauli anaitwa nani? Mkali Mikali. Alikuwa wenzio ni mkali, wewe unasema Mikali tu, huyo ni mkali wa wamama. Alikuwa mkali yule dada. Alipomuona Daudi anatembea uchi uchi, akamcheka akasema, mfalme, umedharaulika sana. Yaani walinzi wako wanakuona uchi namna hii. Daudi hana mpango na mlinzi, ana mpango na Mungu wake. Ana mpango na Mungu wake. Gharama ya kuvua nguo na kukaa uchi, wanadamu wa sasa hawawezi. Hawawezi kuvaa magunia, hawawezi. Mwanadamu wa sasa anajisikia yuko smart, hawezi kufanya, hawezi akapiga magoti, hawezi apige magoti, suruali chafuke, apige magoti, gauni ipate shida, ainame chini, aonekane kama ni mdogo sana. Mwanadamu wa sasa hawezi. Ndio maana hata ukitubu haifiki, kwa sababu una njia mbili. Ni kama unatumikia mabwana wawili, unatumikia heshima ya dunia na heshima ya Mungu. Dhambi imekuwa dili kwa Kristo sasa. Ndio inaongoza makanisa, ndio inaongoza taasisi. Dhambi tu. Mstari wa 8. Au kabla hatujasoma tusome 6:24. 6:24. Alafu ndo turudi hapa 3. 6:24, Mathayo 6:24. Usitumikie mabwana wawili. 6:24, soma haraka.
Mathayo 6 mstari wa 24. Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu.
Umeona? Lazima ukiona dharau kanisani, kuna Kama unaheshimu madhabahu, unaheshimu na mtumishi, unaheshimu na miujiza, unaheshimu na vitu vyote Mungu alivyokufanyia, huwezi kumdharau Yesu msalabani. Usitumikie mabwana wawili, lazima utazidiwa. Na Yesu anasema yeye hashiriki miujiza anayokupa na mtu yeyote, anakupa yeye mwenyewe. Twende 19. 19 kwenye utajiri. 6 6 6 6 19. Msijiwekee.
Namalizia 24.
Twende.
Hamwezi kumtumikia Mungu na mali.
Umeona? Hiyo ni dunia. Lazima mali ziwe ndogo. Mali zizimike, Yesu ainuke. Mali zikutawale, ubadilike. Ambao hawako hapa wamebadilika. Hakuna mtu aliyekuwa na shida anadharau au alikuwa haji kanisani. Amepata, ndio maana ameacha. Waliofanikiwa ndio wameacha. Wangapi wanasema ni kweli? Waliofanikiwa ndio maana wameacha, wameridhika, wametosheka, wameona kawaida, wameona ni simple tu, kitu cha kawaida. Nataka leo kama kuna kitu kiko ndani yako ambacho kinakuamuru ukitumikie, ukiachie hapa, Yesu akichukue. Kinakuendesha na sio kitu kingine, ni dhambi. Dhambi. Kiona mtu amekuwa kama paka sokoni, anasema lazima nimpige, lazima nimpige. Kilichoko ndani yake sio hasira, ni dhambi. Hiyo dhambi inamwambia ua, ua. Mtu akiwa ameokoka, ameachia mzigo, ana uwezo wa kushusha hiyo hasira ikaenda chini, ikawa leo. Leo hii njia zenu zote, baada ya kutubu ile dhambi unayoijua, utaona zikifunguliwa zote. Na unaona ni dhambi ya kawaida sana, unaona kama hiyo dhambi ni ya kawaida, dhambi ya kawaida mno, lakini ina gharama. Shetani amepandikiza chuki, amekupandikiza wizi, amepandikiza nini, amepandikiza kila kitu. Mapepo yakikaa mahali, akitumwa Subiani akaja akakaa, unasikiaga anasema anamkaribisha mwingine. Wangapi wanaelewa? Anakaribisha mwingine wa shughuli nyingine, naye huyo anakaa kaa anakaribisha wa shughuli nyingine, huyo anakaa kaa anakaribisha. Dhambi inachukua mimba, mwisho sema mauti, mwisho ni kifo. Twende hiyo 19.
19 20 mstari wa mlango wa 6 mstari wa 19. Msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huja na kuiba.
Bali mjiwekee
Bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi.
sawa sawa. Watu wamewekeza vitu kwa waganga, watu wamewekeza vitu mahali ambapo haviwezi kutoka. Mwekee Mungu nadhiri hata kama hauna. Mpe Mungu fungu la 10. Acha kuwa king'ang'anizi. Mpe Mungu 500 yake. Acha kujiamini na unapigwa. Uchumi na utajiri umekaa mikononi mwa Yesu. Ila dhambi ikiwa ndani ya mtu hatoi. Shetani anajua akitoa atafunguka. Anamwambia usitoe, usitoe, usitoe. Hiyo usitoe, usitoe. Achana nayo. Kawaida.
Tumeongea jana na mtumishi kwenye simu, achana nayo, sitakuwa imepita hiyo. Haikupita. Mungu ametupa utajiri, lakini tunajiwekea mahali ambapo kila siku wezi wanavamia. Kuna wale